Ichukue vizuri. Ngoja nivue na miwani.
Kuna jambo la kufanyika au?
Kuna mchezaji mmoja sijui katoka nchi gani, simjui huyo mchezaji, ila nimemsikia sikia leo amekuja na kauli ambazo kidogo yeye kama professional player tena ambaye ni international hakustahili kuzungumza maneno aliyoyazungumza. Labda tu nimwambie hii ndio Yanga na hii ndio Tanzania. Siku yoyote tunamkaribisha. Akija kukaa hapa zaidi ya mwaka, nimekaa pale
Nikuite nani? Niambie nikuite nani?
yani nimekaa pale niite panya.
Nikuite nani?
Nisikilize.
Umekaa nikuite panya.
Nimekaa pale. Akija, kwa sababu ngoja nikwambie, kwanza umri umeshaenda, si ndio?
Huyo mchezaji huyo ni Manzoki.
Ehe. Anaitwa Manzoki, mimi simjui, nimemsikia tu. Basi huyo nani Nzoka? Manzoki. Okay. Huyo Manzoki huyo kwanza umri umeshaenda. Amezeeka ujue. Lakini kwa sababu Simba ni timu ya wazee, wazee wanakwenda kumalizia pale. Siku watakapokuja Simba watamsajili kwa sababu sio ili aje aichezee na iletee matokeo mazuri Simba, ila atakuja kwa sababu wamemlilia sana, na viongozi wa Simba watatumia hiyo nafasi kama kuwapumbaza wana Simba. Na Rage alivyowaita mambumbumbu hao watu hakukosea. Nilizani kwamba Simba wataendelea kumprove Rage, kumprove wrong, kuendelea kukataa kuwa mambumbumbu, lakini ndo kwanza sasa angalia huyo Manzoki kaja eti anashangilia Manzoki, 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 anaimba kabisa hadi soda wanakunywa. Hivi zimo kweli hawa? My friend, angalia, ndo nakwambia ukweli.
Akili.
Una campaign, unamleta Manzoki ambapo ligi imefungwa, sio mchezaji wa Simba, sio kiongozi, sio shabiki, sio nani, unammezesha na maneno ya kuongea kwamba akaseme sijui manyoka nyoka sijui manini. Yanga haijawahi kumhitaji Manzoki, hatujawahi kumfikiria Manzoki, hatujawahi, kwanza hatumjui.
Yanga hamumjui Manzoki.
Hatumjui Manzoki.
Yule alikuja hapa na Robertinho.
Hatumjui, nakwambia hatumjui. Hatumjui Manzoki sisi. Lakini cha ajabu nasikia eti watu walizani kwamba manyoka nyoka. My friend, lini tumewahi kukuhitaji sisi? Lini tumewahi kukufikiria? Hatujawahi hata kukuwaza. Kama umetoka huko, umekuja Tanzania, njoo kwa mishe zako zilizokuleta, piga pesa yako, nenda. Lakini mambo ya kuanza kukejeli vilabu vya watu ambavyo hata havikufikirii, ndugu yangu, umepotea.
Hivi jezi hizi ndo zile za ubingwa mara 28 au wewe umebandika?
Ya, ndo hizi, ndo hizi, ndo hizi.
Ndo hizi za ubingwa.
Yes.
Vipi bana, uko shwari?
Niko poa. Si unaona niko fresh, nimenenepa, namshukuru Mungu, mambo yanakwenda.
Kwani Yanga inafanya unenepe?
Sasa kama napata kila kitu vizuri, hatuna migogoro, hatuna yani hatuna propaganda ambazo labda ni za kuidhoofisha Yanga, yani kila kitu kiko kwenye mstari wake, mambo yote yamenyooka, nina rais kijana, nina mdhamini GSM, nina wachezaji wenye viwango bora. Kwani nisinenepe? Yeah.
Furu burudani.
Yeah, of course.
Raha tele tele.
Yani haina ubishi.
Leo bana mnashuka dimbani, ubingwa mtetezi wa kombe la Azam Sports msimu uliopita. Leo anashuka na Rhino Rangers ya kule Tabora. Vijana hawa wamekuja leo kucheza mchezo huu. Pengine mnatarajia mchezo wa namna gani nyie kama mashabiki wa Young Africans?
Hivi wametoka Tabora eh?
Tabora bila shaka Rhino Rangers.
Wamekuja na usafiri gani? Treni au gari au roli?
Kili mbona unanitafuta?
Hapana, mimi sina kuuliza.
Bila shaka ni gari.
Wamekuja na gari. Na nahisi kutoka Tabora mpaka hapa kuna karibia masaa 24, masaa 24 mpaka unafika Dar.
Masaa 24 siku. Masaa 24.
Ni siku moja, unatumia siku moja. Sasa kama wanaweza wakatoka umbali wote huo mpaka wanafika Dar kuja kucheza na Yanga, wewe unategemea nini hapa kwa mfano?
Wamekuja siku nyingi unajua. Wana muda mrefu hapa Dar es Salaam.
Siku nyingi ili joto ameliweza. Maana ili joto lina mambo mengi. Ili joto kulimaintain inahitaji uzoefu. Sasa na wao maskini ya Mungu wamezoea kulima mpunga huko.
Na kula maembe. Sasa unakuja kuwaweka kwenye joto namna hii, wewe unadhani watapata msuli wa kucheza mbele ya Yanga?